KaribuKAHAWA, karibu sana nyumbani. Kuna hii dhana ya kuamini na kujiamini. Kuna watu inawachanganya kidogo, sababu sio kila kitu anachokiamini mtu mwingine lazima na wewe ukiamini. Hapana, lakini ni vizuri kile ambacho unakiamini ndicho kisimamie katika maisha. Watu wengi tumekuwa tunafanya vitu ambavyo watu wengine wanaviamini wakati sisi hatujui tunaamini nini. Unaamini kitu ulichozaliwa kukifanya? Unafanya kitu ambacho unakiamini? Unaamini kwamba wewe ni mtu sahihi kwenye swala unalolifanya? Mambo haya ni ya msingi sana kuyajua na kuyasimamia unavyokuwa unapambana katika maisha. Mathalani, umezaliwa ili uweze kuwa mwandishi, unaandika. Mathalani, umeamini umezaliwa uwe kuwa mwigizaji, unaigiza. Unaamini juu ya hiyo ndoto ulionayo, unaamini juu ya hicho kitu ulichonacho. Unatambua kwamba ulitakiwa kuzaliwa na kukifanya kitu ambacho leo hii unakiamini. Sasa mazingira mara nyingi yanatuharibu sana. Watu wengi tumekuwa katika mazingira ambayo tunafanya vile vitu ambavyo wengine wanafanya, kwa sababu tunaangalia zaidi jinsi ya kuweza kuwaridhisha wanaotuzunguka zaidi ya kuridhisha nafsi zetu wenyewe. Unafanya kitu kwa sababu wazazi walitamani ukifanye. Unafanya kitu kwa sababu marafiki wanakifanya. Unafanya kitu kwa sababu kuna watu wengine waliofanikiwa wanakifanya. Unaamini kabisa kwamba mafanikio ya mtu mwingine kupitia anachokifanya yana uhusiano wa moja kwa moja na mafanikio yako kupitia utakachokifanya. Je, unaamini kabisa kwamba unakifanya kitu kwa sababu kuna mtu anakifanya kitakuletea mafanikio tofauti na kukifanya kitu ambacho unakisikia moyoni mwako? Na mimi naamini kitu cha msingi tu kwamba ukiamini kitu ambacho umezaliwa kukifanya, ukakisimamia na ukaendelea kupambana, haijalishi muda, utafikia malengo yako na utafanikiwa vizuri sana. So amini katika ndoto zako, amini katika kitu ambacho unakifanya. Usiangalie watu wengine wanafanya nini. Na watu wengi bwana, katika mazingira yetu huwa tunakatishana tamaa, hasa kwenye vitu ambavyo wengine wamefanya halafu wakashindwa. Wanataka kusoma, unasikia mtoto wa fulani, mtoto wa fulani bwana alishindwa kufanya hiki, wewe ni nani uweze kukifanya? Kwa hiyo ninachokiomba ni kwamba hakikisha umefanya kitu ambacho wewe unaweza ukifanya, unaamini umezaliwa ukifanya na kitakufanya uweze kuyafikia baraka. Amini unachokifanya, amini unachokifanya.